Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kuja.
Sisi kama Maasai Vocals kutoka Mara, hii ndio mara yetu ya kwanza kuja katika kushiriki katika Sauti za Busara. Kama vile jina inavyosema, Sauti za Busara, sauti ambazo ziko na manufaa. Na sisi hapa tumeona kuwa kuna aina nyingi za muziki na stage nyingi, na tunajua hapa ni mahali pa kujiendeleza, mahali ambapo utapata mileage kubwa ya, ndio maana pia tumeshiriki na pia kuendeleza muziki wetu kujulikana kwa watu wengi tofauti tofauti.
Mwitikio ukoje kwa washiriki labda na kwenu nyinyi na jinsi ambavyo mmejiandaa baada ya kufanya performance jukwani, mmeonaje yani? Na tutarajie nini kwa mashindano yanayokuja mwakani?
Katika kutokana na show ya leo tumefurahia, watu pia wamefurahia ambao wamekuja kuangalia, kutizama, wakacheza na sisi, na matarajio yetu ni mengi pia, kwa sababu katika kila show mtu huwa anajua kutoka hapo unaenda mahali pengine, because jukumu letu ni kueneza message ambayo tuna pass, because ukiwa kwenye stage sisi ni messengers, we sending message to everyone so that they can understand and also follow the tradition which we know is the roots of every man.
Labda ungetuelezea kidogo, kwa sababu naona ni kitu cha mmekuja na kitu cha tofauti.
Yeah.
Nimekuwa nikiona makabila ya Wamasai, lakini kuna vitu hivi ambavyo mmepaka. Ni staili gani hiyo ambayo mmeamua kutoka nayo kama mkundi? Labda ungetuelezea kwa mtu ambaye hafahamu tamaduni za Kimasai
Ya, sisi tumekuja kama Maasai Vocal Dance, na Wamasai kama unavyojua wanapatikana Kenya na Uganda, Tanzania, Kenya na Tanzania.
Tanzania.
Na kawaida hakuna tofauti zile ziko, kwa sababu lugha ni kama ile ile, kidogo tu itabadilika maneno fulani, lakini mavazi ni tofauti because tuko katika sehemu tofauti tofauti. Unaona sisi kama pale kuna hii shanga ambazo zinawekwa kurembesha mikono. Ukiangalia rangi ya shuka pia si sawa na za huku. Sasa hiyo ndio zinatofautisha, lakini ile utamaduni ni same, ni same katika mambo ya kufuata sheria nini ni sawa. Ni ile tu kwa sababu tuko katika sehemu mbalimbali inafanya vitu vingine vinabadilika kama mavazi katika rangi, sana sana ni rangi. Sisi ukiangalia shanga zetu ziko na rangi nyingi, na huku Tanzania nyingi zao ni nyeupe. So hapo kidogo ndo tutaona tofauti, lakini tunaelewana katika mazungumzo.
Asante.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.